Mimi nikiwa kama mkuu wa mkoa na kiongozi mtendaji mkuu wa mkoa huu, kwa maana nyingine mwananchi namba moja wa mkoa wa Rukwa kwa muda huu, natamani sana kuiona Rukwa ikifanya mapinduzi makubwa sana ya kilimo, ambao kimsingi huwezi kuzungumza habari nyingine, ajenda nyingine ukiwa mkoani Rukwa kama hujakuja na mipango na mikakati thabiti yenye uwezo wa kutekelezeka ya kuwakomboa wananchi kwenye kilimo, kikawa ndio uchumi wao na ikawa ni sehemu kubwa sana ya kuongezea pato. Kwa mimi pamoja na watumishi wenzangu, idara ya kilimo, maafisa ugani na wataalamu, tutajitahidi, tunakuja na mipango mizuri yenye ubunifu kutoka pale palipoachwa na kakaangu Mkirikiti, kuongeza nguvu na jitihada kubwa kuhakikisha kwamba kilimo cha mkoa wa Rukwa kinakuwa ni kilimo biashara na kilimo chenye tija, lakini kilimo rafiki. Tunahitaji Watanzania wote walime. Kilimo sio kilimo cha wazee. Tunataka vijana wa Rukwa wapungue mitaani, warudi vijijini wakiamini kwamba watakwenda kulima na watapata fedha. Mheshimiwa Rais Samia juzi wakati anafunga maonyesho ya Nane Nane alizindua mpango maalumu mkubwa sana na wa kwanza kutokea Tanzania kwa kupunguza bei kubwa sana ya mbolea. Ameweka ruzuku kubwa sana ambao ukiangalia mfuko wa mbolea uliokuwa unauzwa kwa shilingi 120,000 na sasa utanunuliwa mpaka kwa shilingi 70,000, 60,000. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais ameona kwamba tukiweka nguvu kubwa kwenye eneo la kilimo tutawakomboa Watanzania wengi. Ardhi tulionayo bado ni kubwa, ardhi yenye uwezo wa kuzalisha, lakini bado tuna uhakika wa kuweza kulisha nchi nzima, kulisha bara la Afrika, lakini pia kulisha na dunia nzima. Ni lazima Tanzania na mikoa hii ambayo inasifika kwa kilimo iingie kwenye ramani ya uzalishaji na usambazaji wa kilimo katika dunia yetu.